Kwa tiketi ya muungano wa Azimio One Kenya, Raila Odinga na mgombea mwenza wake Martha Karua hii leo wametua jiji la Nairobi kufanya kampeni za Azimio, akiwarai wakazi wa maeneo ya Kongo na Kawangware katika eneo bunge la Dagoretti Kaskazini, Dagoretti Kusini na Kangemi eneo bunge la Westlands. Odinga ameahidi uhuru wa tatu wa kiuchumi, kupigana na ufisadi, elimu ya bure, ajira kwa vijana na msaada kwa akina mama.
Huku ikiwa imesalia siku 23 kabla ya taifa kushiriki uchaguzi mkuu, mrengo wa Azimio One Kenya ukiongozwa na Raila Odinga na mgombea mwenza Martha Karua wameendelea kuwinda kura leo wakitua jijini Nairobi. Odinga akizungumza na wakazi wa Nairobi aliahidi kurejesha kazi mtaani iwapo atachaguliwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.
Najua vijana wetu wako na skills. Kile ambayo inakosekana ni opportunity peke yake. Tutawapatia vijana wetu opportunities ya kuimarisha kazi yao na ujuzi yao, sawa sawa.
Mimi nawaomba tusigawanywe kura. Iko wengi wamekuja kuwaambia maneno matamu, lakini ni maneno tupu, ni ahadi ambazo hazitaweza kutimika.
Hata hivyo, amewarai Wakenya kuchagua wajumbe wa Azimio ili iwe rahisi kwake kufanikisha ajenda zake ambazo zitahitaji kuidhinishwa na wabunge.
Tumetangaza kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu, hakuna karo tena. Watoto watasoma bure, sawa sawa, na wakimaliza masomo yao watapata ajira mizuri pale ambapo wameweza kupata mshahara mzuri kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Sio kazi ya kusukuma wilbaro.
Ndivyo tuweze kutimiza ahadi zetu, lazima tulinde rasilimali ya Kenya. Kama pesa yetu yote itaporwa, kuwekwa mifuko ya wachache, wajigambe ni matajiri na wanje wakimpatia pesa kidogo, ni kusema tutaendelea na maisha gumu. Ndivyo tuteremushe bei ya unga, tunahitaji pesa. Ndivyo tuwapatie matibabu, tunahitaji nini? Lazima tuhifadhi rasilimali kwa njia ya ukweli, ndivyo mpate ile mnatafuta.
Baba, tunaomba wewe na Martha mkiingia, tafadhali mrudishe bei ya mafuta chini, hali ya maisha imekalia watu wetu. Namba 2, baba, hawa watu wa Dagoretti wamesema tukukumbushe tena, bei ya unga imeenda juu sana baba, na tunaomba wakati unaingia, tafadhali utushukishie bei ya unga ili watu waweze kumudu.
Fire! Yana fire!